Machi 17 mwaka 2021, taifa la Tanzania liligubikwa na simanzi nzito baada ya aliyekuwa makamu wa rais ambaye hivi sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutangaza kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Leo hapa niko na mchambuzi mkongwe wa soka hapa nchini Ally Mayai Tembele, ambaye yeye atuchambulia tu kwa urefu kuhusiana na yale maendeleo ambayo amefanya rais huyo katika kipindi cha urais wake. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hapa niko na Ally Mayai Tembele. Ally Mayai, pole kwanza kwa msiba mzito.
Asante sana. Huu ni msiba wa kitaifa, msiba ambao umemgusa Mtanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania, mpaka majirani zetu nchi jirani pia huu msiba unawagusa, kwa sababu unapozungumzia maendeleo huwezi kuzungumzia maendeleo ya kwako bila maendeleo ya jirani yako. Yaani unapokuwa unaendelea wewe, it's obvious automatically hata jirani yako anapata msaada kutokana na maendeleo ambayo wewe umeyapata. Kwa hiyo kwa kweli ni moja kati ya misiba ambao kwa kweli nchi nzima, lakini pia hata majirani pia imewagusa katika eneo la uchumi.
Tarehe 8 Machi mwaka jana Magufuli alihudhuria katika mechi kati ya Simba na Yanga. Hayati Magufuli alihudhuria mechi hiyo ambapo Yanga alifunga Simba bao 1-0, goli pekee lilofungwa na Bernard Morrison ambaye hivi sasa ni winga Simba. Lakini msimu 2017-18 Simba walivyotoa ubingwa, Magufuli aliokabidhi kombe. Unaona kuna harakati nyingi ambazo Magufuli alizifanya, maendeleo mengi ambayo alifanya katika michezo. Wewe kwako unachambuaje?
Ukimzungumzia Magufuli kwa sababu muumini wa maendeleo, na siku zote hata katika mechi zile ambazo alizokwenda, mechi ile ya Kagera ambayo siku ile Kagera wakashinda, lakini ulisikia jinsi alivyozungumza, kila alichokizungumza mpaka leo kipo vichwani mwa wachezaji na viongozi wa Simba. Yani ile ilikuwa ndio kwa sababu ni muumini wa maendeleo, na kama ambavyo huwa anazungumza, yeye huwa anapenda kuyaona maendeleo, sio maendeleo ambayo yameandikwa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewasukuma Simba mpaka kufika hivi hapa walipo. Yani ndio kuna michango mingi ya watu wengine, lakini kama kiongozi wa nchi namba moja ambaye alihudhuria mechi ile pale siku ile, of course ile yani imekaa vichwani mwa wachezaji, hata wale ambao waliocheza siku ile na hata ambao hawajacheza, kwamba amekwenda uwanjani siku ile. Ni maneno of course ndio alisema kiutani, lakini kwa kiasi fulani yaliwasukuma kisaikolojia wachezaji, yani tangia wakati ule yani kuhakikisha wanaishi yale maneno kuweza kutimiza kile ambacho Magufuli alikuwa ameahidi, kwa sababu Magufuli ni muumini wa maendeleo. Kwa hiyo na hata ukiangalia katika mechi za kimataifa utakumbuka wakati timu ya taifa inataka kwenda kushiriki michuano ya AFCON of course, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni msukumo wake ndio ulipelekea sekta. Unajua namba moja ndio anasimamia kila kitu. Kwa hiyo Wizara ya Michezo of course na shirikisho la mpira wa miguu wanatekeleza kile ambacho maono ya namba moja. Sasa namba moja ambaye ni Mheshimiwa Rais ambaye ndio ametangulia mbele ya haki, siku zote alikuwa anazungumza kwenye mechi za kimataifa, na hata siku ile wakati timu ya taifa imealika Ikulu akasema siku zote sisi tumekuwa tunajitathmini kama ni wadogo, wakati katika hali ya kawaida haiwezekani tukaendelea kuwa wadogo kwa miaka yote, kwa sababu hata hao leo hii ambao tunawaona labda wamefanikiwa kuwa na maendeleo katika mchezo wa mpira wa miguu, nao walianzia chini. Sasa sisi tunaanza lini? Hilo ni swali ambalo alisema, sisi tunaanza lini au tulianza lini? Kwa nini hatufiki kule ambako hao wenzetu wamefika? Kwa hiyo ni lazima sisi tujitanabaishe kwamba ni wakubwa. Kwa hiyo tujirenki tunavyowaona, sijui wa Misri, wa Algeria, sijui wa Tunisia, sijui wa Morocco wako juu, na sisi tunatakiwa tuwe nao sawa sawa. Hatutakiwi sisi kujitathmini kwamba wadogo na tutaendelea kuwa wadogo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimesukuma, kwa sababu yeye ni muumini wa maendeleo na ni muumini wa kutaka kuyaona maendeleo. Hapana shaka hiyo ni moja kati ya kauli ambazo zimesukuma na kuweza wachezaji na hata viongozi kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati sahihi, na ndio sababu unaona timu nyingi zimeshiriki katika michuano, kwa mfano ya under 17, michuano ya under 20 kwenye AFCON. Hiyo AFCON tumekwenda kushiriki kwa mara ya pili, wakati mara ya kwanza ilishiriki mwaka 1980 wakati wakina Tenga wanacheza. Hiyo yote ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesukumwa, yani msukumo wa utekelezaji umetokana na maono ya namba moja ambaye alikuwa anazungumza na akiwa yuko very serious kuwaambia viongozi kwamba mnataka kitu gani, na vyote akatekeleza, alafu inabakia tu wajibu wa viongozi kwenda kutekeleza.
Nakumbuka kipindi cha ugonjwa wa COVID-19 mwaka jana ulivyoanza Upamba moto, naweza nikasema hivyo. Baadhi ya shughuli za kimichezo zilisitishwa, lakini baadaye hayati Rais Magufuli akaja kusema naomba michezo iendelee, mashabiki wahudhurie uwanjani, na tulifanikiwa hata Ulaya wakaanza kutusifia. Wewe kwako unaona hapa kama kuna kwenye soka Magufuli alifanya juhudi kubwa.
Na hiyo ndo ilionyesha heshima aliyokuwa anaitoa katika mchezo. Of course ndio michezo, lakini mchezo wa mpira wa miguu aliizungumza sio mara moja, kwa sababu hata siku ya kwanza ile anaizungumza hakuzungumzia sekta nyingine. Of course ndio sekta zote zilisimama, watu wakawa, lakini akazungumzia mchezo wa mpira wa miguu, hapana, lazima urejee, na mchezo wa mpira wa miguu ukarejea, na hata mataifa mengine jirani yaliiga. Baadhi ya nchi, kuna nchi nyingi ligi zilikuwa zimesimama, ambao madhara yake wengi, timu nyingi zikapata matatizo kwenye michuano ya vilabu na michuano ya of course ya kimataifa kutokana na ligi kusimamishwa, kwa sababu kuna wengine walipewa ubingwa ambao walikuwa wameshacheza ligi kama asilimia 75, lakini pia kuna mataifa mengine hawakupata mabingwa. Kwa hiyo wale mabingwa wa msimu uliopita ndio wakapata nafasi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya CAF. Lakini kwa mataifa mengine mengi ambayo especially ya kusini mwa, of course kusini COSAFA, mengi yaliiga. Yani baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuridhia mchezo wa mpira wa miguu kuchezwa na kuangalia, lakini watu kujikinga na lile janga wakati ule, ile kwa kweli ilikuwa ni moja kati ya icon ambayo dunia nzima iliangalia na ikawajifunza kutoka kwa Watanzania na mataifa mengine especially ya huku Afrika yaliiga kutokana na kile ambacho mheshimiwa, na kwa kweli ile ni moja kati ya kitu ambacho kilionyesha thamani ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa na uhashimu mchezo wa mpira wa miguu. Hata wachezaji wa kigeni ambao walikuwa wako nje ya mataifa ambayo mengi yalikuwa yako locked, waliomba ridhaa huko. Yani kuna wengine walifika, walikuja nchini kwa njia ambazo wanazijua wenyewe kutokana na hali ile, na ambayo kwa kweli mchezo wa mpira wa miguu ulionyeshwa kwamba Tanzania especially serikali ya hayati Dr. John Joseph Magufuli ilikuwa inathamini michezo, na ndio sababu ikaridhia mchezo uchezwe, lakini kwa masharti yale ambayo walikuwa wamewekwa na wasimamizi wakawa wanasimamia kuhakikisha kwamba kila kitu kinatekelezwa kama vile madaktari walikuwa wanataka.
Katika upande wa miundombinu tumeshuhudia miundombinu, barabara zimejengwa, lakini katika upande sasa wa michezo tumeshuhudia kiwanja cha Benjamin Mkapa kikiwa rasmi kama kiwanja hicho cha Benjamin Mkapa. Kwa awali ikiwa inaitwa Taifa, lakini Dodoma, viwanja vingine mikoani, Magufuli amekuwa akivisimamia vyema.
Uwanja wa Taifa.
Wewe kwako hii umeipokea?
Eneo la miundombinu hapana shaka ni eneo ambalo ndio eneo linalo facilitate, yani uchumi duniani kote huwa unakuwa facilitated na miundombinu. Kwa hiyo katika eneo la miundombinu hapana shaka, lakini pia katika eneo la viwanja, uwanja wa Benjamin Mkapa, ile heshima ambayo yeye ndio Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli alisema hapana, huu uwanja kwa kumwenzi mzee wetu ambaye naye pia alitangulia mbele ya haki, hapana, lazima huu uwanja tuuite kwa sababu ulijengwa kipindi chake, lakini pia na mpango mkakati wake ambao tayari ulikuwa katika hatua za uwanja umeshaandaliwa, uwanja ambao wa kimataifa unaenda kujengwa Dodoma. Sasa nafikiri viongozi ambao waliopo na Mungu atakawajalia yani kuwapa uhai, manake ni kwamba I'm sure katika kumwenzi mheshimiwa kwa mchango aliotoa, nafikiri itakuwa ni moja kati ya miradi vipaumbele, kwa sababu uwanja tayari ilikuwa ni ndoto yake na tayari mipango ya kuanza kujenga hadi eneo Dodoma ilikuwa ishatolewa na hadi mchoro tayari ulikuwa umeshaandaliwa, kila kitu. Masuala nafikiri ya udhamini, ufadhili ndio yalikuwa bado hapo kwenye masuala hayo ya majadiliano, lakini nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo sisi wana michezo tunatakiwa kuishi maneno yake, kwa sababu kuishi ndoto zake ni kutekeleza kile ambacho alikuwa yeye anafikiria kukifanya. Sasa nafikiri katika vile miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anafikiria kuvifanya tunatakiwa sisi kuvitekeleza ni pamoja na kuwepo kwa uwanja wa kiasi kile, uwanja wa kimataifa wa kiasi kile katika jiji la Dodoma.
Umezungumzia kuhusiana na Taifa Stars. Kuna wakati hayati Rais Magufuli alizungumzia kuhusiana na Simba na Yanga. Kwa nini Taifa Stars, Simba na Yanga? Tumeona wamepewa kipaumbele wachezaji wa timu nyingine Namungo, kina Protas, Edward Charles Manyama, na wamefanya vizuri kimataifa. Unadhani kwamba wachezaji wale kuonekana kuchezea timu ya taifa Tanzania kina Ayubu Lyanga, unaona kwamba ilikuwa ni nafasi sahihi ambayo Rais Magufuli aliona na kuifanyia vyema?
Of course, katika moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika ili kusukuma mpira mbele, ni kweli alichokizungumza Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa ni kweli kwamba ukiangalia wakati ligi inaanza, klabu ambazo huwa zinaanza kwa malengo ya kutoa ubingwa ni hizo klabu Simba, Yanga na baadaye imeongezeka Azam. Sasa hii hapa dominance, manake siku zote katika ligi ubora wa ligi huwa unatakiwa kuwe na angalau timu katika ligi yenye timu 18 basi angalau timu 4 mpaka 6 ziwe zinagombania nafasi ya ubingwa na sio timu Katika timu 18 timu tatu tu ndio zinagombania nafasi ya ubingwa, lakini timu hizi nyingine zote 15 zinapambana kukwepa kuteremka daraja. Sasa hiyo sio ubora wa ligi. Sasa yeye alizungumzia kwa muktadha huo kwamba haiwezekani timu za Simba na Yanga tu kwa sababu zinazoshiriki michuano ya kimataifa ni Simba, Yanga na Azam. Maana yake ni kwamba kwa sababu ndio zina muendelezo wa kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kocha wa timu ya taifa anapochukua timu, anapopewa nafasi ya kuchagua wachezaji, it's obvious atachagua wachezaji ambao wana exposure, ambao wana experience, ambao wanacheza michuano ya kimataifa, na kila mwaka unakuta ni hawa Yanga, Simba na Azam. Sasa ili kuspread maendeleo ya mchezo wa mpira wa soka ni lazima vilabu vingine vipambane kupata nafasi za juu. Vikipata nafasi za juu, wachezaji wake watakuwa wanacheza michuano ya kimataifa. Ndio sababu unaona kina Kikoti na Mungo wanacheza michuano ya kimataifa, wamechaguliwa kocha timu ya taifa kwa sababu ya experience ambayo walionayo kwenye kupitia vilabu vyao. Kwa hiyo alichokuwa anazungumza Mheshimiwa Rais ni kweli, lazima ushindani uongezeke na sio kutegemea wachezaji wa vilabu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo vilabu vingine na vyenyewe viwe na uwezo wa kushiriki michuano ya kimataifa, viwe na uwezo wa kusajili wachezaji ambao watakuwa kidhi vigezo vya kimataifa, ili kocha kwa sababu sometimes pia ushabiki ishathibitika. Sometimes pia ushabiki wa Simba na Yanga umeshatumika vibaya. Kuna wakati unaweza kusikia mchezaji kachaguliwa kwenye timu ya taifa, ametoka labda klabu ya Simba au ametoka klabu ya Yanga, washabiki wa timu hiyo wanasema yule hapana, alitakiwa mchezaji wetu ambaye anacheza timu yetu. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo mheshimiwa alikuwa anaonesha jinsi ambavyo anavyoifuatilia sekta. Kwa hiyo akawa ameshajua, kwa hiyo alivyokuwa anamaanisha ana maana hiyo, kitu ambacho ni kitu sahihi, kwa sababu ni kweli kwamba vilabu vikiwa vinashiriki michuano ya kimataifa, kwa mfano kama msimu ujao vitakuwa vilabu, let's say vilabu vinne ambavyo vitashiriki michuano ya kimataifa, viwili klabu bingwa, viwili Confederation. Sasa hivyo vilabu vinatakiwa na wenyewe viwe na consistency, yani ushindani usio ushindani wa Simba na Yanga tu kwenye michuano ya kimataifa, ushindani uwe na vilabu vingine, hata vilabu vingine vinne viongezeke, wakina JKT, akina Ihefu, akina Gwambina, nao wawe na malengo ya kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu ili kuongeza wigo wa kocha kuwa na wigo mpana wa kuchagua wachezaji, asibase kwenye wachezaji wa Simba na Yanga tu, kutokana na sometimes pia siasa zake kutumika vibaya kwenye uchaguzi wa wachezaji.
Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wewe katika sekta ya michezo ungependa kumwambia nini mama?
Kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangia amekuwa makamu wa rais kwa kipindi, kwa awamu ya kwanza ile, amini kwa kipindi cha kwanza, ni moja kati ya viongozi ambao wamekuwa wakitekeleza majukumu kwa kiwango cha juu, na katika eneo la michezo ambacho tunaweza tukamwambia kama mdau wa michezo, kwanza ni kuishi ndoto za mheshimiwa aliyetangulia mbele ya haki, ambaye yeye amekuwa kama msaidizi wake kwa miaka mitano iliyopita, na huu ulikuwa ni mwaka wa sita. Kwa hiyo kuishi ndoto za mtangulizi wake ambaye alikuwa na ndoto za kuhakikisha kwamba sisi Tanzania katika sekta ya michezo, especially katika football, tunajitanabaisha kwamba ni wakubwa. Hatutakiwi kujiona sisi ni wadogo. Kama ambavyo tunavyokwenda kushiriki michuano ya AFCON, hatutakiwi kwenda tukiwa na malengo sisi ni ana dogo, kwa hiyo tufike tu robo finali. Hapana. Ni kwa sababu siku zote mheshimiwa yeye anasema sisi tuna kila kitu, tunakwama wapi? Kama kila kitu tunacho, yani nchi yetu sisi kwamba ina vipaji, vipaji viko vingi, tunao wachezaji wa aina, kama ni makocha tunaweza tukawaandaa makocha, kama ni hata madaktari wa tiba za michezo tunaweza tukawaandaa, tukwame wapi? Sasa tukishajitanabaisha kwamba sisi ni wakubwa, kwa hiyo lazima tutaishi kama wakubwa. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Mama Samia nafikiri yeye ameshaahidi kwamba ataishi kutekeleza ndoto za Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, alafu pia na kuichukua hii sekta ya michezo kama ambavyo mheshimiwa alikuwa anaichukua, na seriousness alionyesha ni kama hiyo ya tasnia zote zilikuwa zimelala, lakini akaanzisha, hapana, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inatakiwa iendelee kuanzia na ikaendelea kipindi kile cha janga la COVID-19. Kwa hiyo nafikiri katika hilo sidhani kama anaweza akaenda vingine zaidi ya vile ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa anaichukulia sekta ya michezo.
Tukija katika wachezaji ambao waliachiwa uhusia na hayati Rais Magufuli, tukizungumzia upande wa Simba lakini pia upande wa Taifa Stars, wewe unapenda kuambia nini?
Of course katika
Nakumbuka kwamba Taifa Stars sasa hivi inaenda kucheza na Equatorial Guinea, lakini Simba inakaribia kufikia hatua ya robo finali.
Of course kwa Simba kikubwa ni kile ambacho wameweza kufika hapa walipo. Moja kati ya vitu ambavyo viliwasukuma kufika hapa ni pamoja na kauli ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kweli Mheshimiwa Rais huwa kitu akikerwa anakizungumza.
Na alizungumza akiwa amekerwa katika ile mechi ambayo of course ndio alikuwa anatania, lakini ujumbe ulifika. Ujumbe ulifika na ndio ikasukuma sasa hadi uongozi wa Simba kuweza kukaa kuangalia mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza, usajili ambao waliofanya katika msimu huu, na unaona kabisa kwamba wanakwenda kulingana na mahitaji ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwa hapo walipofika mpaka sasa wanaongoza kundi, possibility ya kuingia hatua robo finali ni kubwa zaidi ya 60%, wanaweza kufika hatua robo finali ni pamoja na vitu vingine, lakini hapana shaka kauli ya Mheshimiwa Rais imewasukuma kwa sababu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni muumini wa kuona maendeleo, sio muumini wa maendeleo, muumini wa kuyaona maendeleo. Sasa kwa sababu walikuwa wanataka wamuoneshe maendeleo kwamba wameendelea kama alivyokuwa anaota, ndio sababu imeweza kuwasukuma na kuweza kufika hapo walipo. Lakini pia kwa national team ambayo tuna mzigo wa kuqualify kwenda kwenye AFCON ambao tuna mechi na Equatorial Guinea, hapana shaka moja kati ya vitu ambavyo mheshimiwa alikuwa amevizungumza, hata huwa anasema kwamba kama siku ile alivyotoa zile fedha akasema nawapa, lakini of course anazungumza kiutani, nawapa, lakini output yake, maana yeye ni muumini wa kuyaona maendeleo. Output ni kupata matokeo, kwamba alisema natoa hizi fedha, ilikuwa milioni 60, natoa hizi fedha, lakini lazima muende mkapate matokeo kwa sababu mna kila kitu. Yani timu huduma zote za msingi zinapatikana na wachezaji wamechaguliwa, kocha yuko huru, yani huduma zote shirikisho la mpira wa miguu limeweza kufacilitate. Kwa hiyo ni ushindani na commitment ndio kitu pekee ambacho wachezaji wanatakiwa kupambania. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wachezaji, benchi la ufundi na hata management nzima ya shirikisho inatakiwa kuishi kutokana na maono ambayo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo hiyo iwe yani mtu hata kama ndio kwenye kupoteza mechi ni kitu cha kawaida, lakini ile commitment inatakiwa kuzidi vile ambavyo huwa wachezaji wanakuwa commitment. Yani commitment inatakiwa iwe zaidi ya 100%. Kuna mechi nyingine ambazo unaweza ukacheza ukapoteza, lakini ukaona kabisa kwamba leo nimepoteza, lakini kwa namna ambavyo wachezaji walipopambana mtu unaridhika, lakini sio kupoteza mechi au kwenda sare katika mazingira ambayo bado commitment haionekani ipo katika kiwango cha juu.
Mwisho kabisa, ungependa kuambia nini mashabiki wa mpira, wadau wa mpira, lakini wa Tanzania kwa ujumla kwa kitu ambacho sasa hivi kinaendelea nchini?
Washabiki kwa kweli tunatakiwa kama alivyozungumza Mama Samia Hassan Suluhu, tupo katika wakati mgumu, lakini ni wakati ambao tunatakiwa kuungana, wakati ambao tunatakiwa kushirikiana kwa sababu kiongozi wetu ametangulia mbele ya haki na sisi tuko njia moja. Kwa hiyo na tuendelee kuishi kauli yake, tufanye yote lakini tumkumbuke Mungu. Alikuwa anamaanisha kwamba pamoja na kufanya kila kitu, lakini lazima ukimtanguliza Mungu mara nyingi mambo yako huwa yanakuwa mepesi, kwa sababu unajua kabisa kwamba unaweza ukapambana, lakini kama Mungu kapanga utafanikiwa, lakini kama Mungu hatapanga unaweza usipate mafanikio ukafungwa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wanamichezo pia tunatakiwa kuitafsiri kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tupambane, tupambane, commitment iwepo, lakini katika kila kitu tunapokuwa tunakifanya tukimtanguliza Mungu huwa tunakuwa katika comfortable zone, kwamba unapambana katika mechi kama vile ambavyo tunazungumza kwamba mpira wa miguu na matokeo matatu. Kwa hiyo ukiwa umemtanguliza Mungu unajua kabisa kwamba mimi nimepambana, lakini mipira yote nimepeleka pale mbele, imegonga nguzo, mwingine golikipa kacheza, mwingine mwenzako kaenda golini kwako mara moja tu kakufunga goli. Kwa hiyo unajitihada, unajitihada, unajitihada. Kwa hiyo hiyo inaweza kukupelekea ukawa comfortable kwamba ndio bana nimefungwa, lakini hii bana nimepanga Mungu, nimepambana, lakini mwenzangu kapata nafasi moja tu kanifunga. Kwa hiyo unaondoka pale, ndio principle ya fair play kwamba unaondoka, mnapeana mikono, mchezo umeisha, mwenzako anaenda mbele, wewe unarudi chini kwenda kujipanga.
Shukrani.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mchambuzi wa soka hapa nchini ALLY Mayai Tembele. Ametukumbusha kwamba tumkumbuke Mungu. Nakumbuka hata rais wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli alikuwa akitukumbusha tumkumbuke Mungu. Alitenga hata siku 3 tuombe Mungu kuhusiana na janga la corona. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia Vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.